Simba walihitaji kushinda mechi hii kuendelea kujiweka katika mizani sawa ya kuendelea kupigania ubingwa, kwa sababu bado Young Africans anaenda kumuita ni bingwa mtetezi, kwa sababu bado hajapoteza ile hadhi ya kuwa bingwa mtetezi. Ukitazama mechi yenyewe, it was a high density match kwa Simba, kwa sababu ametoka kucheza mechi ngumu sana dhidi ya Al Ahly, mechi ambayo ilihitaji power, ilihitaji energy, ilihitaji kujituma zaidi. Kwa kwangu nampa kongole sana kocha Robertinho. Timu yake ilicheza kwa kurelax. Unajua wakati mwingine ukitaka katika mechi ngumu unachohitaji ni kutunza ile energy ambayo uko nayo. Na ukitazama Ihefu hivi sasa chini ya kocha mpya, silaha kubwa ambayo wako nayo Waganda ukitazama ni energy, power na physique. Na hiyo yote walikuwa nayo Ihefu siku ya leo, walikuwa wako very physique, walitumia nguvu nyingi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Ukaona kabisa kwamba ile pumzi ambayo wako nayo Ihefu ilikuwa inashuka. Kwa hiyo kocha Robertinho aliingia katika njia nzuri, alitengeneza wachezaji wake wapate muda mwingi wa kupumzika, na maana unaona kabisa kwamba Simba wakati wanapata mpira walikuwa wanaupozesha ili kutengeneza ile energy. Wameshatumia energy nyingi ndani ya siku tatu zilizopita. Kwa hiyo wangeweza kutumia power nyingi zaidi, wangechoka muda mrefu sana. Kwa I believe Robertinho alijua kabisa kwamba ni mechi ambayo anahitaji alama tatu, akacheza mbinu sahihi na kuondoka na alama tatu.
Imekuwa ni kawaida kwa Simba kuruhusu magoli kwa mechi hizi za hivi karibuni. Shida ya Simba kwenye mechi hizi zote, kwa nini wanaruhusu sana goli? Tuseme ukuta wao ni dhaifu au shida iko wapi? Au eneo la goalkeeping kuna shida?
Hapana, sio kusema ukuta wao ni dhaifu, wala sio sana kusema goalkeeping ni shida. Mara nyingi sana Ali Salim amekuwa akiokoa michomo mingi. Tunaona Shemalon pamoja na Henock Inonga Baka, hata wakati anacheza Kenneth Juma walikuwa wanafanya saves nyingi. Unajua kuna wakati mwingine unacheza na timu pia, unacheza na timu ambayo pia ina attack. Kwa kufungwa ni jambo la kawaida, kikubwa ni kuweza kuzuia idadi ngapi ya magoli ambao wanafunga. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwa Simba cha kwanza ni kuweza kujua namna wanza na goalkeeper wake. Kwa mfano magoli mengi ambayo Simba amekuwa akifunga hivi karibuni ni magoli ya mipira iliyotemwa, yani second balls, ni magoli ambayo amekuwa akiadhibiwa Simba. Kwa hiyo washaona kabisa kwamba goalkeeper wetu ni mtu ambaye amekuwa mwepesi na kama akishambuliwa anaachia mpira katika zoni yetu. Kwa hiyo lazima mabeki wawe quick kufanya maamuzi pale ambapo wanaona wanashambuliwa. Kwa hiyo eneo la marking yao wanatakiwa makini sana kuweza kuepuka tatizo ambalo lipo kwa goalkeeper wao, kwa sababu kwa hivi karibuni aina magoli ambayo Simba wanafungwa mengi ni magoli ambayo yanatokana na mipira ya kutemwa. Another thing ambayo naiona kwa Simba ni aina jinsi gani wanavyoweza kukabili mzunguko, jinsi wanavyoweza kuikabili timu pinzani kwa mfano ikiingia katika zoni yao, marking yao bado haijawa katika kiwango kizuri. Kwa kwangu bado I still believe kikubwa ni alama tatu. Aliwahi kusema Jose Mourinho kwamba hata ukinifunga goli 5, kikubwa mimi nimekufunga goli 6, nachohitaji ni alama tatu.
Performance ya Saidi Ntibazonkiza ni kama watu wameanza kumnyoshea kidole lili kiufundi. Saido kama watu wanampigia kelele, lakini kocha bado anamwamini dakika 90. Saido kiufundi ana nini hasa?
Saido bado ni mchezaji mzuri. Alichokuwa nacho Saido ni mtu ambaye anaonekana sehemu zote ya kiwanja. He's attacking, anarudi pia kwenye ku defend. Kwa kwangu bado hiyo game time ambayo kocha anampa ni kwa sababu ya uchezaji wake mzuri. Unajua wachezaji wengi, yani mashabiki wenyewe na wadau wengi wa mpira wanatamani kumuona Saido miaka mitatu nyuma. Pia umri unakimbia, kuna vitu vingine vinashindwa kufanyika, ila bado the Godfather of Bujumbura bado ni mchezaji ambaye ana quality nzuri sana, bado ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi, bado ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga. Kwa kwangu ukiniambia kuhusu Godfather, he's helping team kwa nafasi mbili. Godfather anapokuwa na mpira you can see kabisa ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kudrive team mbele, ana uwezo wa kufanya vitu vingi akiwa na mpira, ana uwezo wa kujaribu, ana uwezo wa kufunga pia. Na pia timu inapohitaji mtu wa kufanya tracking, timu ikipoteza mpira, mmoja wa wachezaji ambao wanafanya tracking katika eneo la ushambuliaji lazima utamtaja Godfather Bujumbura. Mara nyingi unaona anaweza akarana, anaweza kufanya vitu vyote kwa dakika 90. Kwa hiyo he still needed in the team kwa sababu anaweza akakimbia uwanja mzima na kazi kubwa sana ambayo anaifanya kiwanjani.
Kumekuwa na mitazamo mtambuka juu ya Moses Phiri. Kuna watu ambao wanamhitaji awepo kiwanjani, mwalimu anampa muda mchache, muda mchache ambao anapewa na mwalimu. Anaonesha Singida alipewa nafasi chache akaipa Simba na point 3. Leo amepewa dakika chache ameipa Simba point 3.
Dakika 45. Sio chache.
Ni nyingi eh?
Dakika 45 ni nyingi sana katika mchezo wa mpira wa miguu.
Okay, fine. Moses Phiri kwako wewe unamtazama kama ni mchezaji wa aina gani kwenye kikosi cha Simba?
He is talented. Ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa, ila Tunachokosea ni kwamba coach ndo mtu ambaye anakaa na timu mazoezini. Yeye ndo anajua ni namna gani mchezaji huyu anaweza akaizikabili dakika 90. Unajua 90 minutes in football sio jambo dogo. Nikikupa dakika 5 ukakimbia katika ule uwanja, inawezekana ukarudi hapo na hema juu juu au hata kunyanyuka usiweze. Unajua ametoka majeruhi, yes, inawezekana amerejea katika fitness yake. Inawezekana kocha anachokiona ni kwamba bado hajaweza kuhimili dakika 90 kwa sababu tangu aweze kutoka majeruhi Moses Phiri kaweza dakika nyingi ni dakika 45. Kwa hiyo inawezekana pia kocha anachokiona kwamba kumuingiza moja kwa moja katika kikosi inaweza ikamrejesha katika majeraha au inawezekana asiperform jinsi tunavyotaka. Unajua tunaingilia majukumu ya kocha, ila mimi kwangu naamini kocha ndo mtu ambaye anakaa na timu mazoezini, kocha ndo mtu ambaye anatazama wachezaji mazoezini. Kwa hiyo it's a matter kumheshimu kocha maamuzi yake, though yes he is a talented player. Natamani siku moja kuona yeye na Baleke wakicheza pamoja. Naamini kama itawezekana pamoja itatengeneza added advantage kwa Simba kutengeneza magoli mengi, kwa sababu Phiri apart from being number 9, apart from kufunga, kwangu unapomtazama Phiri anaweza kucheza namba 10 vizuri sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kushuka chini kuchukua mpira, ana uwezo wa kudrive na mpira, pia ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kwa kucheza namba 10, kucheza na Baleke namba 9, mtu ambaye mimi namuitaga striker mtukutu au striker ambaye hachoki, au mimi napenda kumuita mtoto wa Uswahilini. Najua mtu wa Uswahilini yeye kokote kambi, ni mtu ambaye yuko tayari kwa bato ya nguvu, yuko tayari kwa bato ya akili, yuko tayari kwa kila kitu. Kwa hiyo ukimwekea mtu kama Moses Phiri, maana yake unatengeneza hatari mbili katika mpinzani, kwamba je, huyu Baleke ambaye huwezi kumwacha na beki mmoja, na huyu Moses Phiri ambaye unajua kabisa kwamba miguu yake inazungumza, inatengeneza ugumu sana katika safu ya ulinzi. Kwa kwangu natamani kuona Phiri pamoja na Baleke wakianza dakika 90 watuonyeshe ni kitu gani ambacho amejaliwa
Tumemtazama Simba leo ambaye amepata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya kikosi cha Ihefu. Jana tumetoka kumtazama Yanga ambaye alipata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Singida Fountain Gate.
dhidi ya Singida.
Mechi inayofuata wanakutana hawa wawili. Lili tutaraji utakuwa ni mchezo wa aina gani ukizingatia na mechi za mwisho?
Mi kwangu derby is just a derby. Unajua tuheshimu sana derby. Tunaenda kushuhudia derby kongwe kabisa ulimwenguni, derby ya Real Madrid dhidi ya Barcelona. Dakika 70 Barca wamemiliki mpira kwa asilimia kubwa sana. Dakika 10 za mwisho unaona Jude Bellingham 2 shots 2 goals. Unajua wakati mwingine derby haihitaji kucheza vizuri, inahitaji kupata matokeo. Kwa kwangu nachokiona ni timu zote mbili kuweza kupambana katika utafutaji wa matokeo. Unajua hadi hivi sasa nahisi Xavi ana maswali mengi ya kujiuliza ilikuwaje kikosi chake cha Barcelona. Kwa kuelekea katika mchezo wa dabi, mimi naamini mechi ambayo itakuwa na idadi kubwa sana ya mabao. Kwa nini? Timu zote mbili zinaweza kuattack. Timu zote mbili zinaruhusu mabao. Kwa hiyo you can see ambacho nakiona mimi ni kwamba inahitaji nidhamu kubwa sana ya kutumia nafasi zitakazotengeneza na nidhamu kubwa sana ya ulinzi katika safu zao za ulinzi. Wakati ligi inaanza tulikuwa tunaona Young Africans ina ukuta bora wa ulinzi. Ila hadi hivi sasa you can see haina magoli ambayo wanaruhusu. Kwa hiyo kwangu, kwa quality ambayo zipo katika eneo la attacking ya timu zote mbili, kwa quality ambayo naiona katika eneo la defense ya timu zote mbili, haitakuwa mechi nyepesi. Kwa eneo la kiungo haitakuwa game nyepesi. Tumeshuhudia dabi ya pili katika msimu huu. Dabi ya kwanza ilikuwa fainali ya ngao ya hisani. Haikuwa dabi ambayo tulitamani kuiona kwa sababu wachezaji wengi walikuwa hawajapata ile muunganiko, hawajazoeana vya kutosha. This time around unakutana na dabi ambao kila mchezaji anajua ubora wa mchezaji mwenzie. I wish tuona battle za kutosha. Nataka nione kati ya Pacome Zouzoua na Chama nani atakayebeba timu zao mkononi.
Bwana Lili, shukrani sana.
Asante.
Lili, mambo vipi?
Poa mzima.
Shwari, uko salama?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umemuona mnyama?
Tumemuona.
Amepata ushindi wa goli 2-1. Ihefu walirudi mchezoni lakini baadaye wanaongezwa goli la pili. Unadhani Ihefu mpaka wakaruhusu goli la pili, makosa yalikuwa kwenye eneo gani?
Quality ndio kitu ambacho kimeamua mchezo wa leo. Unajua kwangu mimi naiona ni mechi ambayo it was mechi ya kutafuta alama tatu. Ilikuwa ni mechi ambayo Simba walihitaji alama tatu kwa ajili ya kuendelea kujiweka sawa, kwa sababu wapinzani wao Young Africans baada ya kupoteza mechi dhidi ya Ihefu ni kama vile wamejiuliza ipasavyo, na unaona performance ambayo wamepata baada ya mechi ya Ihefu. 6 points wameweza kuzikusanya na idadi kubwa magoli, kwa sababu ukiangalia ni takriban magoli 8 wamefunga baada.